Jeshi la polisi mkoani Rukwa limemkamata Filipo Vincent mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata mapanga mjamzito na watoto wake wawili. Jeshi hilo limesema wakati wa kumuhoji mtuhumiwa huyo alidai kuwa alikuwa anamdai mjamzito huyo gunia mbili za mahindi. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Teopista Mallya alisema kuwa polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo kwa kuwa alijaribu kujinyonga ndipo walimkamata. Na walipomuhoji alisema kuwa anataka kujiua kwa kuwa hana amani baada ya kufanya mauaji hayo. Mallya alisema walipomuhoji zaidi alikiri kufanya mauaji hayo kwa kuwa alikuwa amemkopesha gunia mbili za mahindi na alipodai alionekana kufanya ukaidi wa kutomlipa. Alisema kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa akienda kwa mwanamke huyo kudai fedha shilingi 100,000. Alimjibu kuwa asimdai kwa nguvu kwa kuwa akumlazimisha amkopeshe. Kauli hiyo ilimuuzi mtuhumiwa huyo na kuamua kufanya mauaji hayo. Na nukuu, mtuhumiwa huyo alinunua panga jipya na kulinoa vizuri, na siku ya Januari 14 usiku alikwenda nyumbani kwa marehemu na kisha kufanya mauaji hayo na kutokomea, alisema kamanda huyo. Pia polisi walipomhoji sababu za kumuua yeye pamoja na watoto, alijibu kuwa aliamua kuwachinja kwa kuwa watoto hao walimuona wakati anafanya mauaji ya mama yao. Mapema wiki hii jeshi hilo lilisema tukio hilo linadhaniwa kutokea usiku wakati mama huyo na watoto wake wakiwa ndani ya nyumba yao, kisha watu waliotekeleza mauaji hayo kuingia ndani. Sasa hii ni moja ya story ambayo inatikisa sana kupitia mitandao ya kijamii, pengine imeleta simanzi kubwa kwa watu na watu wengi ambao wanafuatilia taarifa hizi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali.